Na ukitaka ufike peponi ushabikie Simba, kwa sababu Simba imeandikwa ndani ya Biblia. Wewe utashabikia, usiposhabikia Simba, peponi hauwezi kaenda.
Ndio.
Tunawaandalia vichwa.
Tunakula miogo, tunakula bata, yote.
Sema ya nini hapo?
Bwana, sasa sikia point kimoja.
Ndio anatuonyesha.
Naitwa Idi Hassani, ni mwenyekiti wa wekundu wa Vikawe. Kwa kweli kila inapofika tamasha la Simba Day huwa tunajitolea sehemu mbalimbali na tunajitolea tulichobahatisha nacho. Huu ni msimu wetu wa nne, huwa tunatembelea vituo vya watoto yatima, lakini safari hii tumebadilika kidogo. Tumekuja kwenye kituo chetu cha afya cha kata kwa sababu ni changamoto ni ndani ya mtaa wetu wa kata. Kujitolea ni hii ni mara ya kwanza kuja kwenye kituo chetu cha kata kujitolea vitu kama hivi. Ila naomba uwe ni mwendelezo, isiwe mwanzo na isiwe mwisho. Na vile vile napenda sana kutoa shukrani kwa wenzetu wale wote ambao tunajumuika nao katika tamasha hili la Simba Day kwa kuweza kujitoa kwa hali na mali kutusaidia vitu kama hivi tulivyobahatika nao kwa wadau wote. Na vile tunamheshimiwa sana ndugu yetu Ngulengule, huwa anakuwa mstari wa mbele sana katika kujitoa na ofisi zetu za serikali za mitaa yetu yote ya kata yetu. Napenda vile vile kingine, ndugu zangu wa Simba Sports Club, naomba sana tujitokeze sana siku ya tarehe 10 ya Simba Day kwenye tamasha letu. Tusiishie hapa tu kutoa vitu na tukaishia kwenda nyumbani kwenda kupumzika. Hapana, hiyo ni mwendelezo wa Simba Day. Tarehe 10 ndio hitimisho la Simba Day yetu. Na vile wanachama wote wa Simba Sports Club, Nikiwa kama mwenyekiti wa tawi, naomba sana tuwe na moyo sana kukata kadi. Kadi za wanachama, za mashabiki wa Simba Sports Club, tunazo fomu pale. Kwa yoyote mwenye kuhitaji kuanzia leo hii aje kwenye tawi letu pale, achukue fomu, ajaze kani shilingi 10,000 tu. Itakuwa ni vizuri zaidi sana. Tusipoteze sana muda, wapo wengi wa kuongea. Ya kwangu ni hayo.
Naam, bwana, kwa majina yako kwanza utambulishe.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muweza kila jambo ambaye ameniwezesha kutufikisha katika siku ya leo, si kwa mapenzi yetu bali kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kutupa afya njema na kutulinda katika siku ya leo na kuja kufanya usafi katika kituo hiki cha afya. Mimi ni mkaji wa Kidimu, kwa jina maarufu naitwa Myahudi Taifa Teule la Mungu, ambapo ukigusa Wayahudi umemgusa Mungu. Tumejisikia furaha kubwa sana sisi wana Simba kwanza kuja kujumuika na viongozi wa kata na viongozi wa mtaa hapa kwetu Kidimu, kata ya Pangani, kuja kufanya usafi kwenye kituo chetu cha afya, ambapo ni mwendelezo kwa wanakidimu wote ama kwa wanakata wote wa Pangani. Wana Simba itakapokuwa inafika siku ya Simba Day, tutakuwa tunapangilia mikakati ya wanakata wote twende tukafanye usafi wapi, katika mazingira wapi tutakapokwenda kufanya usafi kwa niaba ya kuendeleza maendelezo ya jamii, kwa sababu tunapofanya hivi ni tamko la Mwenyezi Mungu. Kwanza amri kubwa ni upendo. Tunapofanya hivi ni kuonyesha upendo kwa wanajamii, ni kuonyesha upendo kwa wanasimba wote duniani walipo. Na ukitaka ufike peponi ushabikie Simba, kwa sababu Simba imeandikwa ndani ya Biblia. Wewe utashabikia, usiposhabikia Simba peponi hauwezi kaenda. Simba anaitwa Simba wa Yuda. Kwa hiyo Simba wa Yuda kiunguruma, vipofu wanapona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea, wafu wanafufuliwa. Kwa hiyo wewe kama sio mshabiki wa Simba, pole sana, ili ujiandae kwenda finali jehanamu, kwa sababu usiposhabikia Simba wa Yuda, Simba Sport Club, shetani atakuonea huruma na Mungu atakuhukumu bila kuonea huruma. Asanteni sana kwa sababu ni wengi. Sisi mwana Kidimu, mshabiki kweli kweli kindakindaki wa Simba Kidimu, na tuna mpango wa kufungua tawi hapa Kidimu. Namshukuru mwenyekiti wa Vikawe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjalie, ampe afya njema. Ameshanipa maelekezo na imani baada ya shughuli hii basi tutakwenda kuonana naye tuyapangilie vizuri tuweze kuelimishana. Asante sana, ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie, atupe afya njema, tupe maisha marefu. Amin.
Jina naitwa Chiku Ahmed Salum, mkazi wa Kidimu, ni mwana Simba kindakindaki.
Kipi kimewasukuma hasa leo hii kuja katika kituo cha afya hiki kuchangia?
Kilicho tusukuma kwamba ni sisi ni jamii na sisi wana Simba, siku ya leo tumeona tuje tufanye usafi hapa na kuja kuangalia wagonjwa kwa sababu ni siku ya Simba, Simba Day. Imebidi tuje hapa tuwakilishe wana Simba wenzetu wote, hata kama wengine hawakuhudhuria, sisi tuliohudhuria kwa niaba yao.
Unawaambiaje sasa wana Simba kuelekea katika siku ya Simba Day?
Ninaambia wana Simba wawe na furaha, yani kubwa mno. Mwaka ni wetu, ushindi ni wetu, wasife moyo. Simba ndio Simba, hakuna mwingine zaidi ya Simba.
Asante sana. Bwana, karibu. Tujalie kwa majina yako kwanza.
Mimi kwa jina naitwa Omar Mandai, ni mkazi wa Vikawe.
Ukiwa kama mwanachama wa tawi la Vikawe, kwa upande wako pengine kuelekea siku ya Simba Day, unafikiri inaenda kuwa Simba Day ya namna gani mwaka huu?
Mwanangu, mwaka huu acha. Atakufa mtu uwanjani. Sio kifo cha kawaida. Ah, nazi sema nazi, sio nataka kichwa. Kufa kwanza unajua kichwa. Kwa hiyo kwa bwana, mimi sio muongeaji sana, ila tumekuja hapa kuja kuona wagonjwa, kuja kujitolea damu na tunakuja kupanda miti hapa. Naomba wana Simba wote Tanzania, sio Tanzania, duniani, maana Simba tunajulikana dunia nzima. Wana Simba wote duniani. Ikiwa siku ya Simba Day kama leo, basi tuwe pamoja. Hii ndio tunaifanya sio kwa ajili ya Simba pekee, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu vile vile, naye atuona.
Asante sana.
Yeah.
Wengine wanaongea. Au utatuambia majina yako, lakini zaidi kipi kimewasukuma kama wana Simba ikiwa zimebaki siku chache tu kuelekea katika tamasha la Simba Day, leo hii mmekuja kufanya usafi katika zahanati?
Kwa majina naitwa Brown William Kibahaki, ni kaimu mwenyekiti serikali ya mtaa. Kubwa zaidi, baada ya kupata taarifa hii jana, kwa kweli nimefurahi sana na nimeona ni jambo zuri kwa ujio wenu, na pia mimi ni mwanachama wa kwa hiyo baada ya kuona wanasimba wenzangu, kwa kuwa ni Mungu wetu ni mmoja, sisi tumefurahi sana kuunga mkono jambo hili kwamba Waendelee zaidi na zaidi pale ambapo mnayafanya matukio haya. Kwanza kabisa, wananchi wote popote ambapo mnaisikiliza taarifa hii, ni kwamba hapa tupo kwa ajili ya kusaidia damu katika kituo hiki cha Pangani. Tupo kwa ajili ya kutoa misaada midogo midogo kama mnavyoona hapa chini, kuna watu wamekuja na mabeseni, wamekuja na mapanga, wamekuja na hii mifagio, na si hivyo tu, wamekuja kufanya usafi katika kituo hiki, wamekuja kupanda miti ambayo inaonekana mahali hapa, wameileta katika kituo hiki. Kwa hiyo niombe hata ndugu zangu wanayanga popote pale, najua tumetoa misaada mingi sana, lakini sehemu nyingine bado hatujatoa ama kushiriki hapa katika kituo hiki cha afya Kidimu Pangani. Kwa hiyo niombe lai kwenu muweze kuweza kuja kufika mahali hapa na kusaidia kituo hiki. Mama ametupa hii tunu, lakini bado kuna mapungufu madogo madogo. Hayo mambo madogo madogo mama yetu Samia Suluhu Hassan alishatueleza. Wapo wadau, wapo wananchi mmoja mmoja, kile unachoona ni sehemu ya kusaidia katika wagonjwa hawa, njoo usaidie. Kwa hiyo yote kwa yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na niwakaribishe tena kwamba isiwe mwisho, njooni tena hata siku nyingine kwa ajili ya kuendelea kusaidia huduma katika kituo hiki cha afya Pangani. Asanteni sana.
La Simba unafikiri linaenda kuwa tamasha la namna gani kwa mwaka huu?
Kwa majina yangu matatu naitwa Ismail Athumani Maunda, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawi la Wekundu wa Vikawe. Kiufupi, tamasha la mwaka huu litakuwa ni tamasha la kipekee, sababu hata ukiangalia kwenye trend ya tiketi, inawezekana mpaka kufikia saa 12 leo, kwa wale ambao watakuwa tiketi hawajanunua, inawezekana wataishia kuangalia nyumbani kwenye TV. Lakini kinachosukuma zaidi kwamba usajili ambao Simba tumeufanya msimu huu ni usajili tofauti na miaka yote. Kumtoa mchezaji Mamelodi kuja Simba Tanzania haijawahi kutokea katika historia ya soka la Tanzania. Unajua Neo Maema tofauti na Skudu Makudubela, eh?
Tofauti.
Yule alikuwa kai benchi. Neo Maema ni mwamba kwelikweli. Danruki ni mwamba kwelikweli. Ni wachezaji ambao Mamelodi walikuwa wanapata nafasi na walikuwa wanatwanga haswa. Kwa hiyo tumekuja kubadilisha mpira wa Tanzania. Na sisi kama Simba ndio waanzilishi wa matamasha. Ni wazoefu na ni waanzilishi. Na ndio maana tumekuja kwenye kituo cha afya cha kata ya Pangani ili kuja kuonyesha wengine yale ambayo sisi tunayafanya kwa uanzilishi wetu ili waje kuiga. Lakini kila siku sisi tunaanzisha vitu ambavyo ni chanya kwa jamii. Tumesha tamasha hili mzee Dali amelianzisha, lakini sasa unaona imekuwa nchi nzima, kila timu ya ligi kuu wana matamasha yao. Lakini hayo yote wanajaribu kutaka kushindanisha na Simba, lakini wa matamasha yao yanadoda. Kwa hiyo mimi niseme tu Simba ni waanzilishi na sisi tumewiwa kuja kwenye kituo cha afya kwa sababu ni msimu wetu wa 4 kama tawi letu, kwa sababu misimu mitatu tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima kule Vikawe, na faida ambayo ilipatikana kwenye kituo kile, tulifungua milango kwa wengine. Tuliamua kuvitangaza vile vituo na wafadhili wengi wakawa wamejitokeza pale. Kwa hiyo sasa tumeamua mwaka huu kuja kwenye kituo cha afya kwa sababu kituo hichi bado ni kipya. Kwa hiyo ujio wetu sisi utafungua fursa kwa wengine ili waone. Na zile changamoto ambazo zimeainishwa na dokta mkuu wa hapa, kila mmoja atazifahamu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakuwa amewiwa na ameguswa na changamoto ambazo zipo hapa, basi tutamkaribisha kwenye kituo chetu cha afya ili aendelee kutusaidia na sisi. Lakini sisi kama wanasimba wekundu wa Vikawe ambao tumebeba kata mzima ya Pangani, leo tumekuja kutoa vifaa vichache, lakini pia tutajitolea damu kwa sababu kuna mapungufu ya damu. Lakini sio damu tu, yawezekana hata baadaye Mungu akitujalia, tunaona eneo letu jinsi lilivyo hapa. Yaani lipo open sana, hakuna miti, hakuna fence yoyote, kwa hata vibaka ni rahisi kuingia. Tutarudi tena kujipanga, tutajikusanya tena, ikiwezekana mwakani tusina vifaa hivi, tukaja hata na fence wire kwa uchache wetu ili tupige wote hapa. Kwa sababu nia na madhumuni Simba ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kile ambacho tutakipata ndani ya msimu mzima tunarudisha kwa jamii. Lakini pia niwaambie wana Simba kwa msimu huu wasikae kinyonge. Simba mwaka tumefanya usajili mzuri na kocha wetu ni mzuri. Alikuja mwaka jana alikuwa anasoma mchezo ameshausoma, viwanja vibovu anavijua na viwanja vizuri anavijua. Kwa hiyo nina imani kabisa mwaka huu kabla ya mechi 5 Simba dakika kashakuwa bingwa. Na kuna ligi ya mabingwa tutasha robo finali. Lakini nina imani mwaka huu kama sio finali sijui. Nina imani 100% finali tunafika. Na?
Asante sana.
Asante sana, shukrani. Simba.
Njoo mwenyekiti.
Mmekuja kutoa vifaa hivi kwenye hospitali hapa, dhumuni hasa ni nini na lengo kubwa ni nini?
Kwa majina naitwa Saidi Salum Linje, ni mkazi wa kata ya Pangani. Dhumuni kubwa ambalo lililotuleta kwenye kituo chetu cha afya, kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ni mpenda michezo. Lakini tunamshukuru pia kwa kutuletea kituo cha afya kwenye kata yetu hii ya Pangani, na ndio maana wanasimba wa Vikawe tumeguswa kuja kuhudhuria kwenye kituo hiki au kuja kwenye kituo hiki kwa ajili ya kujitolea vile ambavyo tulivyokuwa na uwezo navyo, kama mifagio, makwanja, mapanga, majembe kwa ajili ya usafi wa kituo chetu. Lakini pia tumeguswa kwa wagonjwa ambao waliokuwepo mahospitali, waliolazwa. Sisi tumeguswa kwa ajili kuja kujitolea pia damu kwa wagonjwa ambao mbalimbali waliolazwa, inamaanisha binadamu wenzetu. Lakini pia nipende kuwaambia wanasimba, misimu miwili au misimu iliyopita tulikuwa wanyonge, lakini kwa sasa hivi sisi sio wanyonge tena, sio wanyonge tena. Waliosema kwamba watakula kichwa, sisi tutawala mbata, lakini watuambie watakula kichwa gani? Watani watakula kichwa gani? Wana vichwa vingi. Niwaambie wanasimba, twende kifua mbele. Msimu ni msimu wa kwetu, kuanzia ligi ya ndani mpaka klabu bingwa. Tuna uwezo na tutapambana na tutafanikiwa kwa 100%. Asante sana.
Tumeangalia katika sherehe hii, wamejitokeza katika hospitali hapa. Kwanza umewapokeaje, lakini kubwa zaidi ikiwa wao wanaelekea kwenye tamasha lao la Simba Day. Kwa upande wako wewe hii inamaanisha nini? Tuanze na majina yako.
Asante. Naitwa Dr. Ditopile, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Pangani ambacho kinapatikana kwenye mtaa wa Kidimu lakini ni kituo ambacho kinahudumia kata nzima ya Pangani. Ni kituo cha afya. Kata yetu ya Pangani ina zahanati mbili ambayo iko Vikawe na Mtakuja, lakini hapa ni kituo cha afya. Kwa hiyo ni kikubwa sababu katika level ya hospitali kwa kituo cha afya, kituo cha afya kinaenda hospitali ya wilaya. Kwa hiyo zahanati ya Vikawe na Mtakuja nitakuleta wagonjwa hapa. Na leo Simba wametembelea kuja kufanya usafi. Kwetu sisi ni kwamba tumefarijika sana wao kuweza kufika hapa, kuweza kuungana na sisi kwa ajili ya kufanya usafi na kutoa zile zawadi ambazo wameweza kuzileta kupitia wagonjwa wetu ambao wanahitaji uhitaji. Mimi sina kikubwa cha kusema, ninaomba tena na upande wa pili pia wakiwiwa nao pia waweze kufika. Simba kama mfano amejitolea leo, na nitawaomba kwamba mwakani pia wasichoke, waje kwenye kituo cha afya Pangani. Ni kituo chao, kituo ni kichanga bado, kina mwaka mmoja tu. Kwa hiyo tunaomba tena kila mwaka tamasha lao la Simba Day waweze kufika, na wenzetu wa Yanga pia kwenye siku yao ya Yanga Day wananchi waweze kufika. Ni hilo.
Wewe uko upande gani?
Nilitaka nivae jezi ila nikaona nikivaa jezi nitaona kama vile kuna watu nitawanyima haki, ila bwana mimi ni mnyama Simba Sports Club. Naomba hilo niliweke wazi kabisa.
Na kwa upande wako tamasha pengine unalizungumziaje la Simba Day?
Simba Day kwanza umeona kwamba sold out zimekuwa nyingi. Yani ndio nadhani ndio tamasha ambalo leo mpaka saa 1:12 jioni tiketi kwa zimeisha. Na leo ni tuna siku ngapi bado? Siku kama mbili hivi. Kwa hiyo ni tamasha ambalo nadhani linaenda. Sisi Simba uaga kwamba tunaweka rekodi na tunavunja rekodi. Yaani tunaiweka na tunavunja rekodi yetu wenyewe. Ndio Simba jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Simba wamevifanya, wengine wamekuja kuviiga. Simba Day tumeanzisha sisi 2008 nadhani. Sasa ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8, si ndio hivyo? Tumeanzisha sisi Simba Day. Tuna miaka mingi sana, si ndio hivyo? Wengine wamekuja kuiga, si ndio hivyo? Simba ndio timu ya kwanza kuanza kuvaa viatu. Wengine wakaja wakaiga. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wenzetu wanafanya wanaiga. Kwa hiyo mimi niseme kweli mimi ni mnyama, lakini nawakaribisha hata wenzetu wa Yanga. Hii ni kituo cha watu wote. Kwa waweze kufika. Lakini Simba Day ya mwaka huu, yule mtu ambaye hajakata tiketi atakosa vitu vingi sana. Yaani vitu vingi sana. Ni Simba ambayo tunaweza tukasema hata tuchukue viwanja viwili vile. Yaani tuchukue huku kwa Mkapa na shamba la bibi. Tunaweza tukajaza zote.
Asante sana Dokta.
Asante sana.
Yako. Na leo hii wamejitokeza hapa ikiwa wanaelekea katika tamasha la Simba Day, wana Simba. Kwanza hii kwako inamaanisha nini kama diwani?
Majina naitwa John Katele, ni mgombea udiwani wa CCM. Hii kitu ni kitu nzuri. Mimi kama mdau wa michezo imenifurahisha sana, nimekuja kuwapa kampani wenzangu, japokuwa mimi ni mtani wao. Ila tuko pamoja, michezo ni afya, michezo inaleta afya, michezo inatukutanisha watu wa rika zote, michezo inaleta amani. Nimependa sana, kama kuna wadau wengine wajitokeze, tuendelee kusapoti nani hospitali yetu hii, kituo cha afya na zahanati zetu. Nafikiri wadau wowote wale wanaoweza kuja kutusaidia watusaidie katika kata yetu hii ya Pangani.
Naam, umesema hapo wewe ni upande wa pili kwa maana ya Young Africans. Ukiangalia haya matamasha mawili kwako yanatengeneza nini kwenye jamii?
Haya yanatuletea furaha, yanatuletea furaha, yanatuletea amani na ni jambo jema sana. Tunaendelea kufurahi tu. Tuko pamoja.
Lipi lina mvuto zaidi?
Yanga tuna mvuto zaidi.
Naam, ongea na wananchi wako sasa kuelekea Oktoba 29.
Oktoba 29. Nawakumbusha tu wanatawi la Vikawe na wanachama wote wa Simba, Oktoba natakiwa twende tukatiki, tukampigie kula rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tukawapigie kula wabunge wetu, tukawapigie kula madiwani wetu.
Asante sana.
Asante sana.
Dokta, ni miti yetu isife.
Ndio maana tumeweka hapo kwa sababu wengine huko ujenzi kwani unaendelea ujenzi.
Yaani usife mti wetu hata mmoja.
Kwa bora eneo letu kidogo ujenzi hakuna.
Kama unaona tabu, sisi tunamwajiri mtu wa Simba haya anamwagilia. Una uwezo huo. Kila kitu wanaiga. Kila kitu wanaiga, hakuna kitu wanaokianzisha wao. Ila mwaka huu wametuletea kitu tunachokipenda sisi.
Je.
Kitu gani? Sio jezi. Kichwa. Wamesema wanataka kichwa. Sasa mbaya zaidi hatujajua, tumewauliza kichwa kipi, wamesema hakina nywele. Tunawapelekea.
Nyuma mwiko amechoka.
Mwana Simba. Kili tu ndo simjui timu gani.
Nani huyo?
Huyu.
Nani? Huyo? Yanga huyo.
Hiyo. Bado kumsilimisha tu. Bado kumsilimisha tu awe mnyama.
Tunamaliza.
Miminia pembeni kidogo. Weka naye hapo hapo.
Mpe maji nawe.
Hapo hapo.
Tunamaliza juu kwa juu.
Mwingine wapi? Shimo la tatu liko wapi? La tatu bado kama juu. Vifaa vingine viko wapi? Leta na hilo lingine. Weka hapa katikati.
Changanya na makocha.
Yale ya watu ya zamani ya chama, haya ya zamani ya chama makwati.
Wewe weka hapo hapo. Yote hapa hapa. Tuonekane tumeweka mzigo mkubwa. Au sio pasa? Hapana. Wao kule wamejitoa na wanapata moyo na wenyewe, kumbe mzigo mwingine ndio hapa hapa nyumbani.
Hapo sasa pisheni hapo kidogo. Haya, subiri kidogo. Jeruti. Jeruti, wenye Jeruti hii ndio mkabidhi. Mimi naona aibu hapo juu. Nimeagiza jezi ijaja bado.
Kweli kabisa. Katibu, shika na kingine na wewe tumkabidhi dokta hapa.
Jamani, mimi napenda kuwashukuru wana Simba na wale wengine ambao sio wana Simba ambao mmoja kuungana na sisi. Mwaliko wenu tuliupata, Bwana Linja alinipa mwaliko kwamba mnakuja kwenye kituo chetu cha afya Pangani kuja kufanya usafi kwenye kilele cha wiki ya Simba Day. Tunawashukuru kwa kujitolea kwenu na kuja kufanya usafi, na tunashukuru pia kwa vifaa ambavyo mmetupatia kwa ajili ya usafi. Kwa naomba muendelee na moyo huo, na kwangu mimi napenda kwamba kila Simba Day, wiki ya Simba Day muweze kufika hapa kwetu. Leo umefanya usafi, nitaomba muangalie na kingine. Kituo chetu kina mwaka mmoja, tarehe 18 mwezi wa 10 tunatimiza mwaka. Na sisi tutakuwa na kisherehe kidogo Cha birthday ya mwaka mmoja wa kituo cha afya Pangani. Nadhani pia kwa umoja wenu basi wale viongozi wenu pia tutawapa mwaliko na sisi kuja kusherekea mwaka mmoja kituo cha afya Pangani. Kwa wakazi wa kata ya Pangani, hapa tulipo ni kituo cha afya, sio zahanati. Katika kata yetu ya kata ya Pangani tuna zahanati mbili na kituo cha afya kimoja. Sasa waga tukiwakutana na wananchi wa kata ya Pangani, waga napenda kutoa kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye kituo cha afya Pangani. Kwa hiyo tuna zahanati ya Vikawe, ni kongwe. Kuna watu wananifahamu Nilikuwa pale 2013, 14, 15 nikaondoka, nikaenda shule. Kwa kwangu mimi ni mara pili kurudi kwenye kata ya Pangani. Na tuna zahanati iko Mtakuja, ni zahanati. Kwa hiyo Vikawe na Mtakuja wakishindwa, wanatakiwa mgonjwa aje hapa kwetu. Ni kituo cha afya ambacho kinaruhusiwa kufanya operation ya uzazi, kinaruhusiwa kufanya operation ya kina baba ya wenye mabusha, ngiri maji, sijui operation ya kina mama kuweza kujifungua na zingine ndogo ndogo. Ni kituo ambacho mpaka sasa hivi tuna jengo hili ambalo ni la OPD ambalo lipo hapa, ni magonjwa ya nje. Tuna maabara na tuna jengo kwa ajili ya kujifungulia wakina mama. Mpaka sasa hivi tuna wastani wa kina mama kama 60 au 70 ambao wamekuja kujifungulia kwetu. Tunahangaika na kufungua sehemu ya upasuaji wa kina mama. Tuna changamoto kidogo, lakini nadhani mpaka Ijumaa ya wiki hii ambayo inaanza kesho ya tarehe 8 kesho, tunafunga vifaa kwa ajili ya upasuaji wa kina mama. Kwa hiyo naomba kwa wakazi wa kata ya Pangani, naomba tuitumie kituo chetu kuweza kupata huduma. Tuna vipimo vyote na kina mama wajifungua hapa kwetu. Nadhani kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan na hata nyinyi wenyewe wakazi wa kata ya Pangani wa muda mrefu mna ushuhuda mkubwa sana. Wakina mama mjifungulia njiani wengi sana. Na hata vile vile tena kutoka hapa tulipo mpaka kufika Tumbi, kituo cha afya mkoani na hospitali ya wilaya ya Lulanzi ni mbali. Tuna shida ya usafiri. Kwa kama tutakitumia kituo chetu vizuri, basi zile gazabu sigazia za kutoka hapa kwenda wapi mkoani Tumbi kidogo zipungue. Nadhani nauli ni kubwa sana, si ndio hivyo? Lakini kutoka Vikawe kuja hapa, kutoka Kidimu, Miwale, Mkombozi kidogo ni nafuu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuja kuwapunguzia gharama za matibabu na gharama za kwenda kupata matibabu mbali zaidi. Na vile vile tena tuna changamoto kubwa sana kwa kina mama, lakini tunaenda kuitatua ya ultrasound. Hatuna ultrasound machine, lakini tushaandika barua, tumeambiwa twende kuna sehemu tukaifuate ultrasound. Nadhani Jumatatu nitapeleka barua kwa mkurugenzi, akipitisha basi na wiki hiyo tena ambayo nimesema tunaweza tukapata huduma ya ultrasound hapa kwetu. Huku tukisubiri serikali yetu ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutujengea jengo la X-ray na jengo la wakina mama, yaani jengo la kliniki ya kina mama. Lakini kliniki pia ya kina mama tunaendelea nayo na kina mama wajifungua. Kwa hiyo naomba jamani, mtumie kituo chenu. Mkitoka hapa wana Simba, muwe mabalozi huko mnapoenda. Kwa haraka haraka tu, wiki iliyopita Alhamisi tulipata changamoto kidogo ya mama. Ametoka hapa kaenda Vikawe, Vikawe kaenda kwa masista kaenda. Yaani sasa baadaye nikamuuliza, nikajua kugundua kwamba wananchi wengi sana hawajui kama kituo cha afya kimefunguliwa. Hawajui kama tunazalisha. Kwa akahangaika akaja akajifungulia hapa kwetu. Usiku sana. Lakini baada ya kufanyaje? Kuhangaika. Na kufika kwetu tu akajifungua. Kwa hiyo kama angejifungua hata njiani. Kwa hiyo naomba mwende mkae mabalozi kwamba kituo kipo, tunapokea wananchi. Karibuni sana. Asante.
Simba wananchi.
Wanataka kichwa.
Mimi nashukuru sana wana Simba. Naombeni kama daktari alivyosema, mwende mkawe mabalozi kwa ajili ya huduma. Huduma ya afya ni muhimu, afya ni muhimu katika maisha yetu. Tukapambane. Tujue kabisa kituo chetu cha afya kinahitaji nini. Nafikiri mambo mengine yote tutakutana nayo wakati tunaendelea na harakati zingine. Nashukuru sana.